First of all, I want to take this opportunity to thank and congratulate our candidate, Honorable Kamau Ngotho, who has today been cleared to vie as the Member of Parliament in Ol Kalou. We are confident as a party that we have the best candidates. We have the candidate who meets the requirements that the people of Ol Kalou are looking for in a leader. Second, we want to urge the people of Ol Kalou to observe peace, unity during these campaigns. We are choosing a leader through a democratic process, and we want to ask government not to perpetuate violence the way they have been doing in other by-elections. You saw a lot of violence in Mbeere, a lot of violence in Malava constituency, and we are not going to allow governments to use excessive force to intimidate voters and to suppress voter turnout. Lastly, we also have information that since government has already conceded defeat, it is trying to narrow the gap of defeat by buying identity cards. We want to ask the people of Ol Kalou not to fall into that trap, and especially at the height when the Kikuyu community is being profiled against this country. This is an opportune time to show those perpetrators of tribalism, to show those perpetrators of negative ethnicity that Kikuyu is part of this country, Kikuyus are part of the citizens of this country, and we are not going to vote in affirmation for their political parties. We want to wish our party candidates all the best, and on behalf of the party leader, we are confident we are going to clinch this seat. Thank you.
Tayari amekubalika na makaratasi yake tayari amepeana, ndio tunamngoja aje, na hatuna shaka Petro Honi ya kwamba atakayeibuka mshindi katika uchaguzi huu mdogo hapa Ol Kalou si mwingine mbali ni Kamau Ngotho wa chama cha DCP, na tunamuunga mkono 100% kwa sababu yeye tu ni kiongozi ambaye ameanzia mashinani na hakuna kitu ambacho kinaanziwa juu isipokuwa kuchimba shimo. Yeye ameanza kama MCA na tuna hakika uchaguzi unaokuja yeye ataibuka akiwa mshindi. Tuwe na mjumbe mpya wa sehemu hii ya Ol Kalou ambaye atakuwa akiitwa Kamau Ngotho.
Tumekuja kuleta Kamau Ngotho na tuko hapa kwa IEBC, tumepokea certificate. Kamau has been cleared na ushindi ni wa Kamau Ngotho, no doubt about it. You can see the crowd, the weather, the sunshine, kila kitu imekubali. PCA niho tũgwĩkagĩra clearance ya IEBC ya Kamau Ngotho, nĩ arĩkia gũtuĩka cleared, nĩ aheo certificate, rĩu nĩ kũingĩra mashinani. Arĩa maraugaga andũ a DCP mekũ, nĩ meyonera andũ a DCP maihũire gũkũ makĩenda Kamau athurwo nĩ tondũ tũrenda kũnyihia thigari cia Kasongo, tuongerere itungati, na Kamau nĩ gĩtungati. Kwa hivyo DCP one term Kamau.
No, nikuangalia hapo. Hapa. Kikuyu ama Kiingereza ama Kiswahili? Kwa majina naitwa Sami Kamau Waweru Ngotho. Mimi nilikuwa nimekuja hapa kwa IEBC kurudisha makaratasi yangu. Tumechukua muda mfupi sana, tunashukuru hao officers wa IEBC wametushughulikia, na sasa mimi niko fully registered na nimepitishwa kuwania kiti na tikiti ya chama cha DCP.
Tatwire maria hihi ũratanya campaign ũgũtanya igũthiĩ atĩa, no twĩre hihi na Gĩkũyũ.
Asante, tuko na siku 50 za kuingia katika campaign, na mimi niko na imani na uhakika ya kwamba after 50 days tutarudi papa hapa nikiwa mbunge wa Ol Kalou wa kwanza na chama cha DCP. Nataka kuwaeleza watu wa Ol Kalou, kwanza ni kuwashukuru sana, walitokea kwa wingi wakaamua candidate wao wa DCP si mwingine ila huyu kijana. Kuna mambo ambayo nimewaahidi. Ya kwanza, watoto ambao wote wanaenda shule ya secondary, day secondary school, basari hazitakuwa tena kupiga foleni. Ni wazazi wanapelekewa forms nyumbani, wanajaza, zinarudishwa shule. Zikitoka shule, watu wa ofisi yangu wanazichukua, wanazithibitisha, pesa zinapelekwa shule ili karo ya day secondary school zetu Day secondary school zetu 41 yote iteremke chini, at least mahali ambapo ama pesa ambazo wazazi wataweza kulipa. Tena tumesema primary school zetu ni 74 na mkiangalia hakuna model school hata moja. Tumesema we will do one model school for this year, this financial year, one model school for every ward. Hizo ni model school tano ambazo tuta replicate tukirudi ile term nyingine ya 2027. Tumesema mambo ya stima tutafuatilia kwa udi na uvumba, tuhakikishe stima, watu wamebaki nyuma stima Ol Kalou constituency, tutafuatilia ili watu wapate stima kila nyumba, mambo iwe sawa. Kuna barabara ambayo hii serikali iliweka kandarasi yake, na sisi tunasema tunajua mchezo ile Kasongo anacheza, sisi tunajua mchezo yake apata napotea. Sisi tutahakikisha hiyo kandarasi inafuatilia, imefuatiliwa, contractor amekuja ground, hiyo kazi imeanza. University ya Ol Kalou, ile Nyandarua University, tulielezwa na Kasongo ametupatia 1.4 billion. Nikiingia bunge, hiyo ndio swali nitauliza, kama kwa budget hiyo pesa imewekwa ili pia contractor aanze kujenga university ya kwanza ya Nyandarua. Hiyo ndio kazi ambayo watu wa Ol Kalou wameniamini nitaenda kusema kule. Si mtu wa kunyamaza, wa kuongea. Hata tukiongea mambo ya bei ya mafuta, tunaongea pia vitu zenye watu wa Ol Kalou wameahidiwa na hii serikali ambayo tulikampenia 2022, lakini laghai watu wa Ol Kalou. Saa hizi tuko hapo kuwauliza waajibike hiyo miezi 8. Tunajua Kasongo mchezo yake, lakini tutamsukuma ili afanye lile ambalo aliambilia watu wa Ol Kalou. Asanteni sana. Andũ aitũ, ndĩna ngatho mũno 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 atĩ ndoka gũcokia maratathi gũkũ kwa IEBC na njokerie officers arĩa mauma ho matongoretio nĩ mũnene wao, na nĩ twarĩkĩrio na ihenya gũtauma na thĩna, na ndaheo certificate gũtuĩka nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MP Ol Kalou, niĩ ta Sammy Douglas Kamau wa Wawerũ. Na ndĩra andũ a Ol Kalou menda kũnyona niĩ ngakorwo harĩa mũico wa kenda, niĩ ndĩrĩ harĩa mũico, harĩa mũico, harĩa mũico. Nĩmacokerie ngatho nĩ ũrĩa maumĩrire kwa wĩingĩ makĩhe kura ciao tũrĩa twarĩ nomination, ngatho cia mwanya cia mwanya cia mwanya. Rĩu tuoka rũgendo karĩa tweranĩire nĩ hĩndĩ kambĩrĩria. Nĩ ndamereire ũhoro wa gĩthomo, ndamereire ũhoro wa thitima, ndamereire ũhoro wa barabara na university ĩrĩa ĩ harĩa ya Nyandarua University. Nĩ ndamereire maũndũ mau mũrandũma kũrĩa, ndirathiĩ gũkira, ndirathiĩ gũtuĩka bubu, ndirathiĩ kũmwarĩrĩria, mwĩhoke niĩ na karũgendo gaka nginya 16 mũkaumĩra kwa wĩingĩ tuhakikishe atĩ ithuĩ andũ a Ol Kalou tũrĩ a one term na kĩama gitũ nĩ DCP. Ngai amũrathime.